Makamanda Peoples, asanteni sana.
Hakuna kitu kizuri kama unapozani mtoto wako amekusahau alafu ghafla ukapokea message kutoka kwa mtoto huyo akakwambia amekumisi na anakupenda. Sijui wewe ungekuwa wewe ungejisikiaje? Unajisikia vizuri sana kwa kweli. Ndicho alichokifanya Mwambigija. Mwambigija aliona kabisa wanachama huku wanataharuki, wanawaza. Tulikuwa kaka tunapigiwa simu kila kukicha. Huwezi amini hivi ninavyozungumza, simu zinapigwa mno kila kukicha. Hivi Mbeya kuna nini? Yaani kuna watu sasa hizi imefika hatua Mbeya imekuwa ni habari ya mjini. Kila mtu anataka kujua nini kinaendelea Mbeya. Wasikae kimya. Napenda kuwaambia sana watu wa taifa, wasikae kimya. Hili swala la Mbeya, msituzilie tu kwamba Mbeya inatosha. Hili swala litaleta mgogoro hata kipindi cha uchaguzi. Kwa sababu sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi, tuwekane sawa sasa. Sisi tulimmiss sana. Of course mimi binafsi nilimmiss sana mwenyekiti wa kanda. Sawa. Tulimmiss sana kututembelea muda mrefu kwenye kanda yetu. Lakini sasa ametutembelea, badala ya kuja kusuluhisha mgogoro, amekuja kuleta mgogoro mkubwa zaidi jimbo la Mbeya mjini. Sasa hizi imefika hatua kuna kauongozi wanakodai waliteuliwa na kuna uongozi ambao ulichaguliwa kikatiba. Sasa hivi vitu viwili hivi vinaleta mtafaruku jimbo la Mbeya mjini. Lakini umeshuhudia juzi pale, ndio maana umeniita kuniuliza nini ilikuwa ni nini lengo la kile kikao. Umeshuhudia wajumbe wa mkutano mkuu siku ile pale ukumbi wa Efla Iganzo, ambao ndo tuliuandaa hata siku ile anavyokuja Msigwa, lakini walitudhibiti tu kwamba msifanyie kule, njoo tufanyie Kibwa, hata tukuelewa kwa nini, sababu gani zimetumika kuahirisha ukumbi. Kwa hiyo issue iliyopo ni kwamba wale wajumbe waliohudhuria pale ndio wajumbe halali wa mkutano mkuu. Ndio maana kuna wenye viti wa kata zote, kuna makatibu wa kata zote walikuwa pale na walitoa maoni yao pia wakielezea hali ya chama jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi cha kumshauri Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa na mwenyekiti wake wa kanda ni kitu kimoja tu. Mimi nawashauri tu waachane na Mwambigija. Yaani ndio hilo tu, sina ushauri mwingine. Niwaambie tu waachane na Mwambigija. Hiki chama ni taasisi. Watu ndio wanaokipenda, watu wanaompenda Mwambigija ni watu. Sawa. Sio yeye kama yeye anajipendekeza au anang'ang'ania uongozi. Hii pato ilishawahi kufanyika, pato ya namna hii ilishawahi kufanyika kipindi cha nyuma, sio mara ya kwanza. Ilishawahi kufanyika.